Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania TALGWU kinatarajia kufungua kesi mahakamani iwapo kitashindwa kufikia makubaliano ya pamoja na serikali kuhusu hatma ya kuwarejesha kazini wafanyakazi 2700 waliotumbuliwa na serikali hivi karibuni. Mwandishi wetu Henry Kavirondo kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa chama hicho taifa Suleiman Kikingo ametangaza mpango huo jijini Mwanza wakati akifanya tathmini ya utendaji wa chama na wanachama wa chama hicho baada ya kuibuka sakata la watumishi hewa na vyeti vya kugushi.
Katika kutafuta haki za wanachama wetu, hatutasita kutumia vyombo hivyo. Kama ikibidi twende katika vyombo vya kutafsiri sheria kwa maana ya mahakama, ili kutafsiri sheria zetu za ajira zilizowaingiza wale watumishi wa darasa la saba kwenye ajira za utumishi wa serikali.
Wale wote ambao wanaonekana kuwa na yale magamba feki lakini hajachezea yale matokeo, wamewasamehe wale watumishi, wamesamehewa na wanapaswa kurudishwa makazini. Baadhi ya halmashauri bado hawajatekeleza hilo. Tumeliona kwa baadhi ya halmashauri, halmashauri ya Bahi kuna watumishi pale wako madaktari wamekumbwa na hilo tatizo na bado wanaendelea kuondolewa kwenye nyumba pamoja na agizo la Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara.
Nazo baadhi ya halmashauri nchini zikanyoshewa kidole kwa kuchelewesha mishahara ya watumishi wake.
Jambo hili sio jema. Tunaomba serikali, kwa sababu tunaamini mshahara kwa maana ya gross ni haki ya msingi, na serikali iangalie kama swala la mshahara litakuwa la ruzuku ya serikali kuu kwa watumishi wote.
Serikali yetu iangalie utaratibu aidha wa kuwapa condition wale ambao wanaona kwamba ni darasa la saba wakapata muda wa kuweza kujiendeleza.
Tunafahamu dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake na hata kwa wafanyakazi. Wafanyakazi hawa wamekuwa wakifanya kazi kama watumishi kwa muda mrefu. Tunaamini Mheshimiwa Rais atatoa kibali ili hawa waweze angalau kulipwa fedha zile ambazo zimechangiwa kwenye mifuko.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.